Safari ya mzee Tutbert Ngonyani maarufu kwa jina la Lipongo inakamilika hapa, na wakazi mbalimbali wa manispaa ya Songea wamejitokeza kumsindikiza kwenye safari yake ya mwisho, na mengi yamezungumzwa. Na sisi Toka Zamani TV tulipata fursa ya kuzungumza na baadhi ya watu mbalimbali waliojitokeza kwenye kuombeleza na kumsindikiza katika safari yake ya mwisho. Nao wanasemaje, nini wamejifunza kutokana na maisha yake?
Jina naitwa Frank George Haule Awasi, lakini pia kwa asili natoka Ruvuma. Sasa hivi wazazi wetu walikimbilia wakati wa vita Majimaji, wapo Ludewa, lakini bado kuna familia nyingine ipo hapa, tunaendelea kuwasiliana. Nipo hapa kwa niaba ya chama cha CCM Taifa na nimetumwa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na mtendaji mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Daniel Chongolo, walipopata taarifa ya msiba wa mtumishi mwenzetu, kiongozi mwenzetu ambaye ametangulia mbele za haki, walikuwa na masikitiko makubwa sana. Wakanituma kama mlezi wa mkoa nije kuwakilisha CCM Taifa pamoja na ngazi zote za CCM ambazo zipo katika nchi. Walinituma kwa mambo yafuatayo, nizungumze katika hadhara hii. La kwanza, wanaungana na wote ambao wamezungumza mahali hapa, niwape pole nyingi sana. Na pole hizi zinakuja kwa sababu ndugu yetu ametangulia mbele za haki, ameacha pengo moja kubwa mioyoni mwetu kutokana na huduma yake aliyoifanya kwa chama, kwa taifa, kwa familia, lakini pia kwa mkoa wa Ruvuma. Mbadala wake kama alivyosema, kwa sisi baba yetu padre hatuwezi kupata. Kwa hiyo ni pole nyingi sana kwa hilo, kwa sababu kutoka kwake ameondoa furaha ndani ya mioyo yetu na hatuwezi kupata mbadala kama huo. Ndio maana tunatoa pole hizo nyingi sana. Lakini pia tunaungana na mengi ambayo yamezungumzwa kuhusiana na marehemu Ngonyani. Wamesoma wasifu wao kichama, wamesoma pia wasifu wao kifamilia, na watu wengi wamezungumza hapa mambo mengi, lakini tutamkumbuka sana Tutbert Ngonyani kwa mambo yafuatayo. La kwanza, uhodari wake, bidii yake ya kazi, ushujaa wake, kujitoa kwake wakati unaofaa na usiofaa, lakini pia kwa mapenzi makubwa aliyokuwa nayo kwa ajili ya chama.
Wengi waliohubiri hapa, walioeleza sifa zake, wameeleza vizuri sana, na tunawapongeza kwa sababu wametoa ushuhuda, na sisi tunashuhudia. Ndugu Ngonyani alikuwa mchapakazi mzuri sana. Nafasi yake ya uenezi mkoa alitendea kazi vizuri, alitendea haki, alifanya kazi bila kuchoka. Kama walivyosema, alikuwa ni mtu mzima, lakini alifanya kazi kama kijana wa miaka 18. Kila ukimtuma jambo alikuwa mtiifu sana, alikuwa anatekeleza. Na inawezekana inakuwa ni vigumu sana, ndio maana wengine nasema ni vigumu kuziba pengo. Sio kwamba nafasi hiyo haitazibwa, wapo wanaowania uenezi watapata, lakini kutumika kama alivyokuwa Lipongo, kuitika wito, kuwa mnyenyekevu. Mimi ni mwenyekiti wake wa chama mkoa, yeye ni katibu wangu mwenezi, yeye ni mkubwa kwa umri kuliko mimi, lakini mimi nilikuwa namtuma, nilikuwa namwagiza, nilikuwa namkemea, lakini yeye hata siku moja hutasikia wala kuona anarudisha majawabu au jibu la dharau.
Nichukue nafasi hii kwa niaba ya wenzangu kuwapeni pole. Hakuna anayezoea msiba, na msiba umekuwepo. Nimesikia mzungumzaji mmoja alisema msiba huruhusiwi, lakini Qur'ani inasema kila nafsi itaonja na huwezi kwenda peponi bila kuonja. Kwa hiyo kifo ni takiwa kila wakati tujiandae. Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake na kila mtu lazima aipitie. Lakini kama alivyosema aliyotangulia, mzee anapoanguka kwenye familia mambo mengi huwa yanatokea. Na Pale ndo nafasi ya wengine kutaka kujinufaisha kwa ajili ya kifo cha baba yao. Anayeng'ang'ana kurithi vitu kutoka kwa baba yake ni yule ambaye fikira zake za kufikiri huwa ziko zimejifunga. Na uking'ang'ana kurithi vitu vya marehemu ambavyo wewe hukuvitafuta, hiyo dhambi inaenda mpaka kizazi chako na chenyewe kinakuwa kinatafuta hivyo. Lakini kwa sababu wamezungumza hao waliozungumza, basi niwaombeni msiba mzee Tutubert waendelee kuwafanya mwe pamoja, mshikane na kweli muonyeshe mlielewa na mtu ambaye sifa zote hizi zilizotolewa ni kweli.
Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi Songea mjini, kwa kweli tunatoa pole sana kwa familia ya kaka yetu Tutubert Sixbert Ngonyani. Tumefiwa mkoa mzima kwa sababu alikuwa ni mwenezi wa mkoa, tumefiwa mkoa mzima, lakini Songea mjini tumefiwa sana. Wenzetu kumpata Tutubert lazima Tutubert aende au wao waje ama wapigiane. Sisi tulikuwa tunaamka naye. Kwa kweli alitusaidia, busara zake sana, alitutuliza, na Mungu alimpa mambo mawili ya ziada. Tutubert hana tabia ya kumpa mtu matumaini kwa lisilowezekana. Anakuambia black and white, brother, ili tutafute njia nyingine. Lakini pia Tutubert unaweza ukenda na ghadhabu zako, atatuliza mpira, mtazungumza, mtamaliza. Lakini hata kwenye uenezi Mungu alimpa sauti ya mamlaka, akisema unajua kiongozi katamka. Bwana alitoa na Bwana alitwaa, jina lake lihimidiwe.
Tutubert Sixbert Ngonyani. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yake haya, lakini pia kwa niaba ya wabunge wa mkoa wa Ruvuma, naomba nichukue nafasi hii kutoa pole nyingi sana kwa familia ya marehemu, mke, watoto, wajukuu, ndugu jamaa na marafiki wote. Tunasema poleni sana. Kwa niaba ya wabunge ambao kimsingi sasa hivi tumeshindwa kuhudhuria wote kwa sababu ya vikao ambavyo vimeanza vya kamati za bunge, wote kwa ujumla wao, ndugu zetu wapendwa wanatoa pole nyingi sana.
Na mimi kwa niaba ya benki ya CRDB natoa salamu za pole kutoka kwa mkurugenzi wetu wa benki ya CRDB ndugu Abdulmajid Nsekela kwa kuondokewa na kiongozi wetu Mzee Tutubert Ngonyani. Lakini sisi kama benki ya CRDB pia tumeondokewa na rafiki, kwa ni mzee wetu ambaye alitupenda, ambaye tumefanya naye kazi vizuri kwa kipindi chote cha uhai wake. Tunaungana na viongozi wote, tunaungana na familia, mama mjane pamoja na watoto wake. Wapeni pole nyingi kwamba tuko pamoja katika kipindi hiki.
Kwa kweli Bwana Lipongo, mimi nikiwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, na anastahili pongezi, anastahili pongezi. Unajua, bahati mbaya hivi vyeo vya kuchaguliwa na wapiga kura, watu wengine wanatembea navyo kama ngao, yaani hawafikiki, hata ukikutana naye unamuona ananata. Lakini mimi mzee Lipongo marehemu, Mungu ampe starehe, yani Mungu ampe pumziko la milele. Aliishi maisha sio ya, huwezi kujua kama ni mwenezi. Alikuwa anaishi maisha ya kifukara sana, ya hali ya chini. Kwa hiyo bwana mzee Lipongo kwa kweli hata hawa viongozi wengine inabidi waige. Ndio maana leo watu wameacha shughuli zao wamekuja kumzika Lipongo. Hawakuja kumzika Lipongo kwa sababu ya cheo chake, walikuja kumzika kwa sababu alikuwa anafikaniwa na watu.
Moja kati ya watu waliojitokeza ni Kudeka, anafahamika kwa jina hilo. Yeye ni miongoni mwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo mkoa wa Ruvuma. Yeye anatoa wito kwa wakazi wa manispaa ya Songea kuacha tofauti za kichama pale ambapo matatizo yanajitokeza.
Msiba huu umetuunganisha wanasiasa wote wa manispaa Songea na mkoa mzima wa Ruvuma. Ni msiba ambao una ujumbe kwa umri wake, ameishi miaka yake, na mzee wetu kuna vitu aliviamini katika maisha yake aliyoishi.
Cha kwanza aliamini dini yake ya Wakristo ambaye leo Wakristo wenzake wamekuja kumwombea. Cha pili, mzee wetu Tutubet aliamini chama chake cha Mapinduzi ambao wana CCM wamekuja, lakini aliishi kwenye jamii ambayo leo na sisi tunashiriki kwenye msiba wake, japokuwa tunapishana mawazo ya kivyama, lakini kwenye mkusanyiko wa matatizo tunabidi tuwe kitu kimoja. Alafu ni waase tu wanasiasa. Sisi wanasiasa inapofikia hatua ya matatizo tuwe kitu kimoja, tuondoe tofauti zetu ambazo tunazo kila siku. Tukiishi kwa kusema huyu Chadema, huyu CCM, hatufiki. Sisi tunaoeleana, tunashiriki matukio ya kijamii kama haya tuliyofanya leo. Kwa hiyo naamini kupitia msiba huu tufungue ukurasa mpya watu wa Ruvuma. Likitokea jambo la Chadema CCM waende, likitokea jambo la Chadema na CCM nako waende. Kwa hiyo tunatengeneza mahusiano kama tunavyoishi kila siku. Kwa hiyo msiba huu ufungue njia nyingine, ifungue njia ambayo tujitambue sisi watu wa mkoa wa Ruvuma, ndugu mtangazaji.
Hii ni Toka Zamani TV. Mimi naitwa Shehani Mzaina. Asante kwa kuwa pamoja na sisi. Asante kwa kutuchagua. Kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe, lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV. Asante kwa sasa.